Mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, uko na mimi tena director wako Nyapara, kama siku zote ninavyokuletea habari za huduma yangu. Leo niko katika kanisa la Yombo ambapo nimekuja kwenye ibada na hii ibada iliambatana pia na harusi, na harusi ya leo ni kati ya maharusi walioko mbele yako ambao watajitambulisha majina yao. Tunataka tu tujue machache namna walivyofahamiana na namna ambavyo wamekwenda na mpaka leo imefikia hatua wamefunga ndoa. Karibu sana katika mazungumzo haya ya muda mfupi ambayo ya yumkini yakakusaidia pia kujua ni namna gani kama kijana uendeshe mahusiano yako na hadi mfike hatua ya kuliweka wazi kwa kanisa na kwa ulimwengu mzima kwamba sasa nyinyi ni mume na mke. Nitaanza na bi harusi. Bi harusi, habari yako?
Safi, mi naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Ya, naonekana unaendelea vizuri. Hebu niambie umejisikiaje leo katika siku hii ya harusi yako?
Nimejisikia furaha sana, namshukuru Mungu kwa tukio hilo la leo, maana nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu sana.
Na kwa muda mrefu, ukimaanisha muda mrefu, muda mrefu muda gani?
Maana katika urafiki kuna changamoto nyingi, kuna kwa muda mrefu ambaye yani tumechukua miaka 7 mpaka sasa.
Miaka 7. Unajua miaka 7 ni Yakobo na Raheli.
Yani kila kipindi ambacho tulikuwa shuleni ulikuwa ule ni urafiki ambao tunasalimiana tu, sema mimi nilikuwa sijawekea maanani sana kama huyo mtu nitakuwa naye, lakini namshukuru Mungu hadi leo nimekuwa naye.
Unamaanisha kwamba shuleni mmesoma shule moja?
Hapana, sikusoma shule moja. Mimi nilikuwa mwenyekiti tu wa ASA wa subzone ambaye na connect shule nyingi.
Yeah.
Basi katika makanisa ninayoenda nikakutana na rafiki Phinehas, nikawa nawasiliana pia kama kiongozi wa vijana. Basi tukawa katika mawasiliano ya hivyo na urafiki tu kama kaka, lakini namshukuru Mungu leo imetokea kuwa mume na mke.
Wewe ulikuwa kiongozi wa ASA na yeye akiwa kiongozi
Ndiyo, yeye vijana kanisani.
wa vijana kanisani. Katika kufanya kwenu kazi, imewahi kutokea mkafanya pamoja kama ile wanasema muunganiko ule shirikisho la shule na shule, wakakuta wakawa na uongozi wao, limewahi kutokea?
Shule na shule ilikuwepo, lakini yeye alikuwepo kama mtazamaji tu akiangalia tu basi.
Aha. Kwako bwana harusi, habari ya kwako?
Ni salama kabisa. Habari ya kwako mtangazaji?
Mimi mzima. Hebu niambie umejisikiaje leo?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana, kwa sababu sikutegemea hili, lakini Mungu ndiye anayepanga, ndiyo maana limetimia kwa namna kama hii.
Unaposema haukutegemea, lakini uliposa.
Liko sawa. Maana yangu ni kwamba kufikia tukio hili hapa mwisho si jambo rahisi, ni jambo ambalo kwa kweli lina changamoto nyingi sana, lakini Mungu ni mkubwa, tumefika hapa.
Uliposa. Kwa maana kwamba ulikuwa na wasiwasi kwamba hivi hili jambo litatokea au halitatokea.
Ndiyo maana yake, yani unashindwa kuelewa hivi tutapita wapi, itakuwa kuwaje, tutafikaje? Yani unakuwa una mambo mengi sana kuhitaji kujua, lakini Mungu ni mwema, ni kwamba tumefika pale tulipokuwa tunapata.
Kati ya wasiwasi ambao tumekuwa nao, umekuwa nao, uliwahi kufikiria kwamba labda kuna mtu anammendea labda?
Mimi ninaamini kwa sababu ni mwanamke, na mwanamke kwa vyovyote vile mwanaume yoyote akimtazama anaweza akampenda. Inawezekana alikuwepo ila sikujua. Sasa kwa sababu mimi Mungu amenisaidia, nimefanikiwa kumpata yeye kuwa mke wangu.
Ndio.
Sasa yule ambaye alikuwa anammendea na hisi muda wake umefanya nini?
Umeisha.
Umekwisha.
Okay, kama iwapo kama muda umeisha na umeona sasa wewe ndio umemchukua kuwa wa kwako. Watu wengi sana wanasema bwana, mimi changamoto za ndoa nitapambana nazo. Wewe unaweza ukaniambia nini? Unaweza kupambana na changamoto za ndoa?
Mimi naamini kila jambo ni kumtanguliza Mungu na kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo naamini hata wale ambao leo tunaona ni wazee wapo kwenye ndoa, ina maana sio kwamba wao maisha yalikuwa ni mtelemko. Kuna wakati walikutana na changamoto kubwa na nzito, lakini Mungu mwema walipiga hatua.
Nimefurahi sana na hilo swali, na hilo jibu. Na labda kuna hiki Kiswahili wanasema pambana na hali yako. Hivi wewe kama unavyoiendea ndoa unakichukuliaje?
Ninaamini ni msemo ambao upo na yawezekana upo kwa sababu fulani, lakini ninaamini kwamba katika swala la ndoa kweli kuna changamoto nyingi, kwa sababu hata maandiko yako wazi kwamba wanaokutana pale wanakutana watu wawili ambao ni wadhaifu.
Sasa watu hawa watakapoungana watatengeneza familia kuwa kitu kimoja katika kuchukuliana kwa hali ile ya udhaifu kama Kristo ambavyo anatuchukulia sisi wanadamu. Kwa hiyo naamini yote yatawezekana.
Okay. Nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi ndicho ninachoamini zaidi. Kwa hiyo hiki Kiswahili cha kusema pambana na hali yako mara nyingi nakipinga, kwa sababu Biblia inasema leteni mizigo yote kwangu, na Biblia pia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu.
Na
Nina imani kabisa kwamba na ninyi katika hii hoja ya ndoa watu wengi wameisema kwamba ni ngumu, lakini naamini kabisa kwamba nyinyi mtakuwa mnamkabidhi Mungu.
ni kweli kabisa.
Nyinyi mmeona mkiwa vijana, ni nani modo wenu ambaye mtakuwa mnaangalia mnasema sisi ili tuvuke vizuri, ngoja tutazame pale?
Kwa kweli wanaweza kawa wengi. Mimi naweza nikaanza na mzazi wangu, ni moja ya sehemu ninapata somo kupitia kwake, namna ya maisha yake nilivyoyafuatilia, licha ya kwamba yeye ndio amenizaa, lakini nimefuatilia nyuma maisha yao, namna ambavyo walifunga ndoa mpaka walipofika leo. Na kuna vitu vingi ninajifunza vingi sana, kwamba kikubwa ni kutokukata tamaa. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo kubwa zaidi ni kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Ndiye anayeweza katuongoza mpaka kufikia kwenye malengo ambayo sisi tunahitaji kufikia. Kwa hiyo wakati mwingine si rahisi kiuhalisia, si rahisi, lakini Mungu akiwa amewekwa kama sehemu ya maisha yetu, anaweza kupitia familia zetu, ndugu jamaa na marafiki ambao bado familia zao zina upendo na wana furaha, inaweza kawa sehemu pia kuendelea kutufundisha zaidi zaidi kusimama kwenye mstari ulio sahihi.
Labda tunapomaliza sasa, bi harusi, hebu niambie wewe modo wako nani ambaye unaweza ukasema hapa mimi ndipo ninapopata fundisho langu, hata asiposema, lakini kwa vitendo ninaona kitu.
Fundisho langu mimi pia napata kupitia kwa wazazi.
Wazazi wa nani? Wa Phineas?
Wazazi wa kwangu ambaye baba na mama ndo wao napata fundisho kutoka kwao.
Ndio.
Nikiangalia tu jinsi walivyoenenda wao kama mume na mke na walivyokuwa wakikaa pamoja na jinsi ya kumtegemea Mungu, na mpaka sasa nimepata fundisho kwamba katika maisha tunahitaji kuwa uvumilivu, heshima pale mnapokaa kuwa mume na mke.
Kuna msemo huu unazungumzwa hivi kwamba mwanamke anaweza kawa mzuri sana kama ulivyoonekana leo na unapendeza sana, lakini wanasema akiwa na kiburi tu, kiburi kikiingia na jeuri, uzuri wote unaondoka. Uliwahi kuisikia hiyo?
Ndio nimewahi kuisikia.
Wewe ili ubakishe uzuri wako kuanzia wa leo mpaka uendelee, umepanga kufanyaje?
Siku zote mwanamke, yani kama mwanamke ni tabia na muonekano wako wewe kwa kumtegemea Kristo tu basi.
Ndio.
Lakini mwanamke sio uzuri, umbile na mambo mengine. Wanachoangalia mwanamke ni tabia. Tabia yako ikiwa njema kwa watu, ndio wanaokaa unaposimama hapo.
Mungu awabariki sana. Bwana Phineas, mimi nikupongeze sana leo na ninashukuru kwa sababu safari ya kutoka Mbeya mpaka hapa si mchezo.
Na nashukuru sana, nashukuru sana. Si mchezo, si mchezo.
Na umenipa kitu cha ziada. Mungu aendelee kukubariki sana.
Amina, barikiwa sana.
Mpenzi mtazamaji wa NYAPALA Entertainment, nilipokuwa ninasoma kisa cha Yakobo alipokuwa amekaa miaka 7 akimtafuta mwanamke, ikaongezeka tena miaka 14. Wewe mshikaji hajaongeza miaka 14, akaona hii 7 tu inatosha. Kwa hiyo leo amefunga ndoa, lakini alimpata mchumba wakiwa bado miaka 7 nyuma, bado wanasoma. Na kipindi chote hicho wamekuwa mtu na rafiki yake, hakuna cha uchumba wala msebule. Mimi namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo na nakutakia kila laheri. Wewe mtazamaji unayetazama na unayetamani mambo mazuri na wewe unayetamani maisha mazuri, basi Mungu aendelee kukubariki, akuongoze upate kile kilichochema, na Roho Mtakatifu aendelee kukubariki. Hadi wakati mwingine tena, ni mimi wako Nyapala. Bye.